I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Yetu TV, we are the best. Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Yetu TV? Ya bwana, leo tumekusogezea exclusive ya ndugu yetu, dada yetu Kajala, na leo amejibu maswali yenu yote ambayo mmekuwa mkituuliza kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tumsikilize ripota wetu huyu hapa Mamilo.
Bwana, inasemekana kuwa Harmonize alikupatia password zake za akaunti zote, yani alikupatia password wewe ukawa unachukua 10% kwa kila pato ambalo analiingiza. Kuna ukweli hapo?
Ah. Ukienda kwenye swala la password ambazo anazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think. Yeah.
Inasema Harmonize kupitia Insta story yake alizungumzia swala hili kwamba amesema umeuza gari na sasa hivi unatumia Toyota. Iliweke clear hili.
Cheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Harmonize bwana anasema tangu ulipoachana wewe na yeye, anasema eti kweli umepururuka ndugu yangu, umepungua mwili, umekonda. Kuna ukweli kwenye hilo?
Ona ndio nimepuruka. Ona bado nimepuruka.
Umepungua.
Eh? Nimepungua. Nimepungua kile sinafanya mazoezi au?
Yaani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulishake kimaisha.
Kwa sababu ndio
Na kama bado unampenda tu unaweza kusema.
Kwa sababu yeye ndo mwanamume wa kwanza kwa maishani mwangu au?
No.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
Lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye.
Mimi sioni kama nimetikisika. Mimi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala.
Harmonize anasema bwana, kwenye kipindi chenu mnamzungumzia sana kwamba yeye ndio airtime yenu, hamwezi mkakaa bila kumzungumzia yeye. Liweke hili clear.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anaijua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo.
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
Kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
Alisema mpaka leo na tunasubiri labda akilewa aseme.
Msubirini basi alewe sasa.
Na hapo ndipo natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia.
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
Nini?
Kumpiga.
Ah, jamani.
Asanteni kwa kufika.
Langu la mwisho jamani. Naomba niulize tu la mwisho. Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu Kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza yeye kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake. Liweke hili clear.
Na kabla ya kujibu la mwisho, kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Okay. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambavyo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
Asante.
I don't know.
Asante.
Hili la mwisho la baba
Tumemaliza, tumemaliza kwa
Swali
kuwa baba yake
sasa.
langu la baba jamani, swali langu la baba.
alimsaidia. Swali la baba Kajala,
Okay.
Maana akasema leo anajibu yote.
la mwisho hilo la baba ambayo ameiuliza.
Mm.
Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia baba?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Bwana, karibu sana Yetu TV. Kumbuka kuwa tunapatikana katika all digital platform, na maanisha katika mitandao ya kijamii, au sio? Facebook, Instagram, kote huko tunapatikana na YouTube. Yeah, so usisahau kutufollow Instagram, Facebook, lakini usisahau kusubscribe channel yetu Yetu TV. Bwana, Yetu TV, the people's choice.